KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sasa Komeja, kama nilivyokueleza, tunazungumzia kuhusiana na final ambayo imekutanisha timu ya Africa Sport R1 na timu ya Regideso Bito. Wachambuzi wa soka, wakereketo wa soka wanazungumziaje kuhusiana na hiyo final? Hapa nakutana na kijana hapo, unaitwa nani?
Kingi Msazosi.
Okay, hebu zungumza kidogo kuhusiana na final, mchezo wa timu zote mbili. Chambua kwanza mpira. Watakapokutana game itakuwaje?
Ya, game itakuwa mzuri, game itakuwa mzuri maana wote wanapambana kabisa. Wanapambana. Kati ya R1 na ON wote watapambana, atakaye pambana vizuri ndio atapata ushindi. Maana wote wanacheza mpira mzuri, wote ni timu nzuri, wanakaa wanapambana vizuri kabisa. Najua atakaye pambana vizuri atapata matokeo mazuri. Yeah.
Kwa jinsi unavyoona ni timu ipi ambayo unaona kama vile ina mchezo mzuri kuliko hata timu nyingine pale kati ya hizo mbili?
Yeah, R1 wapo kwenye juu zaidi, wanapambana zaidi R1. Yeah, tusiwe na unafiki, wanapambana vizuri kabisa. Wanaweza kuwa na pasenti za mingi kukamata final. Yeah.
Safi sana. Vipi Regideso wanaweza wakafanya jambo gani la mapema ili wapate matokeo ya haraka haraka?
Yeah. Regideso wanatakiwa wawe na mabadiliko zaidi mbele, maana mbele kwao wanakosa sana. Ya, inatakiwa wapambane kule mbele wapate matokeo mapema zaidi. Maana R1 sio timu ya kufikisha kwenye mkwaju ama penalty. Amna. Inatakiwa mtu apambane zaidi ila umpige kwenye ya dakika 90 ndio vizuri zaidi.
Sawa, asante sana kwa uchambuzi wako.
Ya, asante sana.
Okay, asante. Okay, Kokele, habari ya saizi?
Salama bro.
Okay, asante sana. Kilichotuleta hapa ni baada ya timu ya R1 kukata tiketi kwa siku ya jana kuingia final kuwafuata timu ya Regideso Bito. Bila shaka Regideso ni mara yao ya pili kufika kwenye hatua ya final, lakini hawajawahi kuchukua. Timu R1 wamefika mara tatu na zote wamechukua. Ni vigumu sana timu R1 kupoteza hatua ya final. Na Regideso watakubali kuchukuliwa kwa mara ya pili mfululizo? Tujajua vipi nyinyi kama vile watathmini wa soka, wachambuzi, nini ambacho unachokiona hapo mbeleni siku ambayo itakapowadia ya Jumapili, mambo yatakuwaje?
Ya kulingana na football ya kambini, mpira una mambo mawili, kuna bahati na nguvu, lakini timu ya RA ina bahati tena ina nguvu ya kwa asilimia kubwa naipatia R1 ushindi ya, lakini yote tutaangalia kwenye uwanja wa mpira ya, ndio hivyo.
Asante. Je, unadhani Regideso wanaweza wakakubali kupoteza kwa mara ya pili?
Kukubali inawezekana, kwa maana R1 wako vizuri sana ya, kulingana na wachezaji wao kama Dogo Iniesta, kuna ule kama Zokora ya, wanapambana sana, wako vizuri sana.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukawashauri timu ya Regideso ili wasiangukie pua?
Wajitume tu, wajitume ya. Mpira ni dakika 90 ndio maamuzi hayo ya.
Okay, asante sana.
Ya, nashukuru.
Okay. Bila shaka alikuwa ni mchambuzi kwa kile mchezaji mstaafu wa timu ya Kiwani Mtetezi. Bado tupo mtaani. Naam, kama nilivyokueleza bado tupo kitaani hapa na wachambuzi wa kandanda hapa kwetu kambini Nyarugusu. Tunazungumzia kuhusiana na mtanange umekutanisha timu ya R1 na timu ya Regideso kwenye hatua ya final. Wachambuzi wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na timu zote mbili hizo? Nakutana na mchambuzi mwingine, ataanza kwanza kwa kujitambulisha, afu ataendelea na mambo mengine. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Msafiri Ali. Ya, mimi ni mfuatiliaji sana wa mpira wa kambini. Ya, na niseme tu nimeshukuru kwa TV yetu ya Kasaco kuja kututembelea, na nilikuwa nataka nichambue tu kuhusiana na mechi ya final ya Regideso na R1. Ya, hiyo ni hivyo. Na niseme kwamba ni mechi, ni fainali ambayo itakuwa na msisimuo sana, itasisimusha watu sana kwa sababu ni vile RA ni timu kubwa sana, kwa sababu kama kwa shuhuda zangu ni kwamba niseme kwamba nishawahi kuona imecheza fainali zaidi ya mbili na hajawahi kupoteza fainali hata moja. Kwa hiyo niseme kwamba kwa ubabe wake naamini atafanya vizuri, lakini pia O1 Ambayo ni Regideso nayo itafanya vizuri kwa sababu naamini ishawahi kufika kwenye fainali ikanyang'anywa. Kwa hiyo kipindi hichi ataenda anajipanga. Kwa hiyo tukawa mechi kama ya kubeza sana, hapana. Atakuwa amejipanga, naamini na wenyewe watafanya vizuri. Ya, hicho ndo naweza nikasema kuhusu fainali ya kesho, itakuwa kesho Jumapili. Yes. Hiyo ni hivyo.
Yeah, sasa hivi R1 ni wapo makini sana kupitia mikwaju ya penalty. Mkiwaruhusu tu mfike kwenye mikwaju ya penalty tayari mmeliwa. Vipi Regideso wafanye jitihada gani ili wajitahidi sana wasiwafikishe timu ya R1 kwenye hatua ya mikwaju ya penalty?
Ya, mimi nachoamini mpira, haya tunayosema hapa ni kujadili tu, lakini mpira ni dakika 90. Na kwa vile Regideso sio mgeni sana wa RA, ya ameona mechi ambazo zimetangulia hapo nyuma, kwa hiyo naamini atajipanga amtoe RA kwenye mchezo tu wa dakika 90, wasiende kwenye mapenalty. Naamini atafanya hivyo kwa sababu ni kweli RA inalenga sana kwenye mapena huko huko ndo anaangusha watu wengi. Kwa hiyo ninavyojua, watu wa Bito Regideso watapambana sana dakika 90, wao wamemuondoa RA, yani wao wamemfunga. Naamini hicho kitu ya hawezi wakaruhusu RA wafike nao kwenye manani mapena, hapana.
Wanajua mziki wao.
Wanajua mziki wao. Yeah.
Vipi karata yako unaipeleka wapi?
Ah, mimi niseme sina upande, sina upande, sina upande kabisa. Niseme kwamba niende upande wa RA ama wa Bito, hapana. Hiyo Regideso, kwa sababu nipo hapa kuchambua soka tu, kuchambua mchezo utakuwaje, na hilo ambalo nimelisema hapa litakuwa kama la yani sina upande wote ule. Karata yangu sijaipeleka kwa RA ama kwa Bito, hapana.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Asante.
Ndio, ninashukuru sana sisi wazee wa RA kufatana na jinsi watoto walicheza kabumbu jana, walicheza vizuri na tuna matumaini ya kama wanaweza kukamata kombe ya nani ya ubingwa wa machi yenye itapita. Tuko sire na tunaomba Mungu awasaidie. Nashukuru sana, ni mimi mzee wa RA.
Asante sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.